Na huko akijiri, gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo amesema mgomo wa madaktari umewaathiri pakubwa kaunti yake, huko hospitali zote za umma ikiwemo hospitali ya rufaa ile ya Mbale zikiwa zimefungwa. Gavana huyo amesema hamna wanaloweza kufanya kwa sasa kama magavana, kwa kuwa serikali kuu pekee ndiyo ambayo inaweza kuleta suluhu la kudumu kuhusu vilio vya madaktari. Ameunga mkono hata hivyo vilio vya madaktari na kusema angelikuwa na uwezo basi angeyatimiza binafsi.
We must sit together and see how to solve this problem. Tusipokaa pamoja, we will not. So mi tunangoja Council of Governors, tuna engage na national government, Ministry of Health, tuone vile tutaenda mbele. But mi nataka kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kwa wafanyakazi wa idara ya health. Wamefanya kazi mzuri under difficult conditions. Tunakubali wamefanya kazi mzuri, lakini sasa ile maneno wanataka ama ile vitu wangependa tufanyie sisi, mimi kama governor, kama ingekuwa na pesa ndio tawalipa, lakini walipe kulingana kama ni Salaries and Remuneration Commission imesema lipa, because nikilipa tu peke yangu hapa pia watu wa auditor general atakuja kwangu ataniuliza ulilipa hii pesa, nani alikupatia idhini? Sasa tena nitakuwa na audit kwetu.
Naam, tukiachana na hayo mtazamaji.